Hakuna kazi iliyokosa changamoto. Kila kazi na changamoto. Na huwa nawaambia kuna moja, mbili, tatu, hususani kwa mabinti. Yaani hilo ndo changamoto kubwa kwa mabinti. Lakini tunajaribu nayo, unaweka chini, unawaambia kwamba changamoto ziko moja, mbili, tatu, nne. Kikubwa fata kile ambacho kimekuleta.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, na hii ni exclusive interview na baba yake Pateni. Unataka kujua ni baba yake Pateni kivipi? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama kabisa, za muda.
Mungu anawatani heri.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana katika filamu ya Pembe Tatu na tulifanya interview, lakini baada ya hapo hatukuonana tena. Vipi lakini mambo yaliendaje wakati?
Kusema kweli mambo yalienda vizuri, tulimaliza kazi salama.
Watu wanatamani baada ya kufanya interview ya kwanza, kuna hawakujua kilichokuwa kinaendelea katika ile filamu yetu ya nafikiri ni Pembe Tatu, ile jina lake linajulikana kule. Na wewe nakumbuka ulikuwa unacheza kama baba nani vile, baba Tuma.
Baba Tuma, Baba Tuma.
Naam, katika filamu ile unatoka kwa haraka haraka ungeweza kuwadokezea watu ile filamu kwa maadili, kwa sababu wengi wanaangalia pia funzo ambalo linapatikana katika mchezo ule. Ile filamu ilikuwa ina funzo gani labda kwa jamii kwamba?
Kikubwa mimi nikiwa kama baba sikuridhishwa na binti yangu kupata ujauzito. Kusema kweli nilikuwa najua anaumwa, sasa tulipokwenda hospitali nagundulika kwamba ni ujauzito. Kiukweli iliniuma sana. Nilichukia vibaya mno.
Na baada ya hapo wewe ulifanya maamuzi gani?
Kwanza pale hospitali niliondoka. Lakini baadaye aliporudi nikaibidi nimwite yule ambaye alompa ujauzito, na alipokubali ujauzito ikabidi nimpe majukumu yake kwamba kuanzia leo huyu binti utakuwa naye mpaka atapojifungua. Hiyo ni majukumu yako.
Hivi alikuwa mwanafunzi?
Hakuwa mwanafunzi ila ni binti wa nyumbani. Shule ameshamaliza. Lakini hata kama unataka kumpa ujauzito si ufuate taratibu. Lakini kama unakuja kinyume nyume sasa huo sio utaratibu.
Yote kwa yote tunazungumzia filamu ya Pembe Tatu kwa sababu tulikutana na nilikuwa nataka kuwakumbusha watazamaji wetu waweze kufahamu kwamba wewe mzee wewe ulicheza katika filamu ya Pembe Tatu. Na leo hii moja kwa moja natamani tujue changamoto ambazo wasanii wanakumbana nazo, lakini natamani nijue haswa zaidi kwa wasanii wenye umri kama wako, kwa maana ya kwamba majukumu na mambo mbalimbali ambayo yanatendeka katika umri kama wako. Kwa upande wako wewe, nikizungumzia wasanii wenye umri kama wako au ukijaribu kuwazungumzia, ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo?
Ni kweli wasanii wa rika langu bado tunapata changamoto sana, kwa sababu hatujawa na mtu ambayo anaweza akatubeba. Ina maana niseme kama vile ni sawa tumchukulie kama ni wakala, ambaye yeye sasa ndo anayetusimamia sisi kujua haki zetu na nini. Kusema kweli hilo bado hatujalipata. Tunapata ndio hivyo, vijana wakituita tunaenda, tunachopata tunaridhika, hadi mkono ende kinywani.
Kirudi kwenye upande wa kazi, kwa hiyo kwa sababu ni mtu mzima kidogo na majukumu, hajawahi kukua kama changamoto kwa upande wako kwamba hapa sasa hivi unafanya kazi nyingine ambazo familia iweze kusoma, labda ni mtoto unasomesha au kuna majukumu mengine ya ziada kuweza kuwatunza watoto, inatokea swala la location, hii haijawahi kukupa ugumu kidogo?
Hapana, haijanipa ugumu kwa sababu ndo kazi yangu. Ili asome huyo mtoto na mahitaji yapatikane, lazima niende location, ambaye huko ndo nakopata mahitaji yake. Kwa hiyo kwa kwenda location sio tatizo.
Kwa kitu ambacho watazamaji labda wakifahamu, labda wewe ukiachana na mambo ya kuigiza, labda kuna shughuli nyingine unajishughulisha nayo au shughuli pekee ambayo unakoma nayo hapa mjini unaamini itakutoa labda ni sanaa,
Shughuli tofauti ninazo kwamba nifanya biashara ndogo ndogo, najishughulisha na biashara za nguo hizi za mitumba au maeneo ya posta kule. Hizo ndio shughuli zangu, lakini nimebeze sana kwenye sanaa, naipenda sana.
na siku moja unaamini labda sanaa inaweza kukufikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nina imani hiyo, iko siku sitotaka kuhangaika tena, nitategemea sanaa.
Kwa upande wako soko la filamu kwa sasa limekaaje?
Soko la filamu kusema kweli limekuwa mtihani. Ndio kama unavyoona vijana wengi sasa hivi kazi nyingi ziko YouTube, tofauti na media. Yeah. Tafika safari yako.
Kwa wale ambao hawakufahamu na walitamani kujua labda safari yako ya sanaa ilianzaje na ilikuwaje, kitu gani kilikufanya ukajua na uwezo wa kuigiza, na ilikuwa ni wakati gani ambapo ukaamua kufanya maamuzi rasmi ukaamua kuingia kwenye sanaa moja kwa moja?
Yaani kwanza niseme kama kina kitu kilichonifelisha shule mimi ni sanaa. Sababu toka niko shuleni, nimemaliza shule mwaka 76. Lakini nilikuwa nafanya sanaa shuleni vibaya mno. Na baada ya kumaliza shule nikaja Dar es Salaam, sikupata bahati ya kuendelea na masomo. Nilipofika hapa mwaka 82 nilikwenda nikajiungaga na wale Muungano Dancing Troupe. Nilikaa kule kama miezi 6, niliwakuta kule kina marehemu Nini huyu marehemu nani alikuwa anapenda kuvaa kitunga yule. Kina Bichao kule niliwakuta wengi tu kwenye Muungano Dancing Troupe kule. Basi ni alafu sasa nikaacha, unajua mazingira ya maisha. Sababu sanaa zamani tofauti na sasa. Ile ilikuwa watu kama vile sana sana kujifurahisha. Lakini nikaja nikaachana na sanaa, nikaja tena mpaka 2010 ndo nikaamua kurudi kwenye sanaa. Naye nikakaa, kuna dili fulani nililikosa hilo la kwenda kufanya sanaa Sauzi. Nilipolikosa kusema kweli limeniuma, nikaamua nisuse na sanaa yenyewe. Sababu mtu alikushania passport nimekata kwa ajili ya kuondoka. Siku ya mwisho nampigia yule ambaye alikuwa ananisafirisha apatikane kwenye simu. Yaani nikisema mpaka leo huyo kijana alikuwa anaitwa Fortunatus, anaishi South. Mpaka leo sijajua kama yuko hai au amekufa. Inaniumaga sana. Yaani katika kitu sitokisahau hicho hapo. Yaani nikisema mpaka passport imekufa iko ndani miaka 11.
Mpaka leo na
Naye miaka 10 imeisha toka 2021 ndio imeisha.
maana ungekuwa South mpaka mwaka 2020.
Yaani ilikuwa vibaya sana, saizi ningekuwa niko mbali sana. Yaani hicho kilininyong'onyesha mpaka nilisusa na sanaa yenyewe. Nikajikuta kwamba ni kazi ambayo sina bahati nayo. Lakini sasa kitu kiko ndani ya damu. Sasa nilipofika kwenye 2017 nikaamua nirudi tena kwenye sanaa. Kwa hiyo ulikuwa ni msanii wa zamani lakini nilikuwa naingia na kutoka.
Unaona akina Jengua, akina nani wanafanya vizuri, Msisiri.
Yaani hao wote nikisema kwamba kwa sababu nilikwambia 82 niko na Muungano Dancing Troupe. Mwalimu Chenga kipindi hicho, wala na kina Paulo Maziko wanaochezea nyoka wale. Nilikuwa nao Muungano. Na kina Rwatan Smolo, kina Bichau hawa nilikuwa nao Muungano. Ila sikukaa sasa. Sasa mtu mwenyewe anaweza kaniona labda mimi sanaa nimeanza juzi. Hamna, sema nilikuwa naingia natoka.
Kwa tafsiri ya haraka haraka tunaweza tukasema wewe ni mkongwe katika hizi kazi za sanaa na si mgeni kama watu ambao wanakuona sasa hivi.
Yaani watu wananiona sasa hivi lakini nilikotoka mbali sana. Sema ndio hivyo kama unavyosema kwamba nilikuwa naingia na kutoka. Kwa hiyo hiyo nacho imeniharibia kwenye sanaa. Sababu kama ningeshikilia moja kwa moja, au wengine wote wangekuwa ni wadogo kwangu. Kwa sababu 82 sio karibu.
Ukiangalia zamani huko ulipotoka na sasa hivi, unajiona ni mtu namna gani sasa?
Sanaa sasa hivi inalipa. Uzuri sanaa sasa hivi inalipa. Kipindi kile tulikuwa tunafanya kama vile tunakwenda majukwani kujifurahisha tu na nini, labda mkipewa nini kazawadi kidogo ndio hivyo. Lakini sasa hivi watu ndio hivyo wana mikataba kwenye sanaa, yaani maisha yanakwenda. Watu wana majumba, wana magari kisa sanaa. Ya, maisha yanakwenda. Labda si wengine ndio bado hatujajaliwa, lakini sanaa inalipa.
Una kipi cha kuambia sasa watu ambao wanaingia kwenye sanaa rasmi?
Mimi niwaambie kwamba tu wapambane. Wapambane. Sanaa inalipa na sanaa ni kazi kama kazi zingine. Usiogope. Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, tulikuwa na baba yake Pateni, maarufu kama baba yake Pateni, lakini jina halisi unajulikana kama nani?
Jalala Nyanza.
Jina halisi anajulikana kama Jalala Nyanza. Nafikiri tayari umeshamfahamu, ndo huyu baba yake Pateni ambaye ulikuwa unamuona kwenye nyimbo ya Pateni, sijui inaitwa Nitawezaje, kitu kama hicho. Hii ilikuwa ni exclusive interview na mimi ni Steven Kamil. Asante na wakati mwingine.